Swadakta, kunkucha kulichele, wanasema kukicha kwacha, lakini mambo ni yale yale kama mchanga wa Kwale. Hata kama ni yale yale, kila mara tunapokutana kwenye NTV Sasa na vipindi vyetu NTV, twakupa mapya ambayo unafaa kuyatambua. Karibu kwenye taarifa zetu za NTV Sasa siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Alhamis, mdahalo ni wako, manake ni masuala ambayo yanakuhusu katika jamii, tunayajadili tupate jibu. Iwapo hayana jibu, wa kuyajibu watakuwa kama wageni wetu wachambuzi ndani ya studio. Mtazamaji, siku ya leo kuna mengi ambayo yamefanyika. Hebu kwanza kabisa tuangalie yaliyomo siku ya leo, tena baadaye nitakufahamisha mdahalo wetu unahusiana nini siku ya leo. Hii leo tunaangalia uhusiano kati ya Kenya na Singapore. Mtazamaji, kumbuka kwamba waziri mkuu wa Singapore ambaye ni Lee Long yuko Kenya, aliwasili jana nchini na yuko hapa kwa ziara ya siku mbili. Tayari wameanza kutia mikataba ya mahusiano akiwa ni ya biashara na pia diplomasia katika ikulu ya Nairobi. Nitakupeleka kule muda si mrefu. Na mtazamaji, picha ndo hizi, maandalizi yanaendelea. Kwa hivyo muda si muda nitakuwa nakuleta hapo kufuatilia kinachoendelea katika ikulu ya Nairobi. Na mtazamaji, ni kwamba Waziri Machogu, Ezekiel Machogu ni wa elimu huyu, anakutana na wadau wa elimu katika kaunti ya Mombasa na pia hapa Nairobi katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC. Baadhi ya masuala kuzungumziwa ni udanganyifu katika mitihani na mengi mengineyo, ikiwemo ugavi wa nafasi katika vyuo vikuu na fedha za serikali kufadhili elimu. Naam. Mbali na Waziri Machogu kuna waziri mwingine ambaye ni wa usalama wa ndani Kindiki Kithure kunradhi, yuko Baringo, kaunti ya Baringo. Tunatarajia kwamba kuna wale maafisa wa usalama wa akiba 200 watakuwa na fuzu siku ya leo ili kusaidia katika kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa katika ukanda wa bonde la Ufa na zile kaunti 7 ambazo zilitajwa kuwa katika hatari ya utovu wa usalama. Tusonge mbele mtazamaji, ni kwamba ufukuzi unaendelea katika kichaka cha Shakahola kule Chakama, kaunti ya Kilifi Malindi, na kufikia jana Jumatano miili 15 ilikuwa imefukuliwa, jumla ikiwa 227. Mtu mmoja jana aliokolewa, 85 wakiwa ni jumla aliokolewa, ila kufikia jana Jumatano ni kwamba 611 watu hawajulikani walipo. Leo tupata ripoti nyingine kupitia ripota wetu Kevin Mtai. Nimekujuza kwamba leo ni Alhamisi na ni jukwaa lako. Mdahalo wetu siku ya leo ni wa nyumba nafuu. Ni kivangaito ambacho kimewakumba Wakenya baada ya mswada mwaka 2023 wa fedha kutangazwa mwezi huu wa tano, wiki mbili zilizopita. Unatarajiwa kufika bungeni kujadiliwa. Ukipita utakuwa sheria na utakuwa unasomwa kwenye bajeti ya mwezi wa sita ambao utakuwa unachukua hatamu ya mwaka 2023-24, na mojawapo ni makato ya 3% kwa wafanyikazi wa umma kugharamia nyumba za bei nafuu. Wachambuzi wangu tayari wako studioni, watakuwa wanajadili hili, na tuko na Alenga Aristodat ambaye atakuwa anazungumza kuhusiana na swala hilo. Ni mchambuzi huyu wa masuala ya siasa, lakini pia tuko na Yakub Jafar. Yakub Jafar pia yuko hapa, anajua mengi kuhusiana na mtaa wa Kibera, ni kiongozi wa vijana kule Kibera. Yakub atakuwa anatuambia iwapo hizi nyumba zimefika Kibera, maana rais anasema wameanza kujenga kule. Swali letu siku ya leo kuhusiana na hili tutakuuliza, je, ni kipi huelewi kuhusiana na mpango wa nyumba nafuu wa Rais William Ruto? Sema nasi, je, ni kipi huelewi kuhusiana na mpango wa nyumba nafuu wake Rais William Ruto? Sema nasi at Lofty Matambo, at NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni NTV Sasa. Ujumbe wako na uthamini sana na nitakuwa na uangazia. Naam, baadaye tutakuwa tunakwenda kwake mwanzangu Zakias Mwasame ambaye yuko katika kaunti ya Bungoma, Kakamega kunradhi, anaangazia pia na kufuatilia Wakenya wanasema nini pale. Alenga anasema jina langu umelivyoga Lofty. Alenga Torostadit.
Torostad.
Torostadit. Torostadit ni jina la wapi Alenga hili?
Torostad.
Torostad. Ile T haitajwi. Inasemekana iko
Ni kimya.
ehe, ni ta iko kimya. Kwa hivyo ni Alenga Torostad. Asante sana. Karibuni sana jamani. Tunamtarajia pia coaches kutoka Mathare ambaye ni Victor Emolike. Huyu ni mkazi wa Mathare Huruma, atakuwa anawakilisha wakazi wa kule iwapo nyumba hizi zimefika. Kwanza kabisa jamani, karibu studio Yakob.
Asante sana, nashukuru sana.
Aha. Kibera kukoje?
Kibera kuko poa kama kawaida.
Kama kawaida, nyumba zimefika?
Yeah.
Nyumba zimefika.
Ehe. Kwa hivyo kila mkazi wa Kibera tayari ako na nyumba nafuu.
Bado swajua kila kitu ina mpangilio wake.
Ehe. Naam.
Yeah. So lazima mpangilio na utaratibu ufuatiliwe, then implementation i happen.
Mpangilio ukoje? Ifanyike.
Yeah.
Aha. Alenga, nafikiri labda tuanze kwako tuweke msingi, maanake umefuatilia sana huu mdahalo ukiendelea. Juzi tulikuwa Ikuluni tukamuuliza maswali mengi sana rais kuhusiana na mpango huu, lakini baada ya mdahalo ule na mazungumzo yale, Wakenya wanasema hakujibu maswali kuhusiana na huu mpango kama walivyotarajia, na wengi wanasema hawaelewi, wako gizani, wako majini. Umeuelewa we huu mpango, ututoe taka masikioni?
Shukran za dhati Lofty kwa kunikaribisha kwa show yako na pia tu kuwasalimu watazamaji wetu kokote waliko. Mdahalo huu wa nyumba za nafuu ni mdahalo ambao lazima Wakenya waujadili kwa sana na kwa kina, maanake kuna mambo mengi ambayo yakishaingia kwenye sheria itakuwa vigumu sisi kuyajadili ama sisi kuyazungumzia, maanake itakuwa ni sheria na ishachukua mkondo wake.
Kwa hivyo wakati ni sasa.
Wakati ni sasa ambako lazima tushirikishe watu zaidi, na pia viongozi wetu tuliotuma kule bungeni na seneti pia nao wawajibike kwa kiasi chao.
Aha.
Lakini ukiangalia kwa ujumla tu ile ambayo inaitwa ile Finance Bill 2023, ukiangalia kwa kina imeweza, nafikiri labda wale walioitunga walihitaji ama walitaka kuweza kuwasuta wabunge na kuwaweka katika kona ambayo hawatazungumza sana, manake ukiangalia ile bill mambo yao yameshughulikiwa. Hawatatozwa ada kwa ile ambayo inaitwa kwa zile pesa ambazo wanapewa kwa ajili ya kwenda kuzunguka kufanya kazi ambayo inaitwa ile pesa ambayo wakisafiri huwa wanarejeshewa wakisharudi, haitatozwa.
Aha.
Sasa unaona kwamba wao washashughulikiwa na mambo ndivyo, na mambo kama hayo yanafanya inakuwa vigumu wao kuzungumzia watu wa kawaida.
Naam. Yale marupurupu yao yale.
Basi tunapoitazama ile sehemu ambayo inazungumzia ada tutakaotozwa na wafanyakazi kwa ajili ya ujenzi wa zile nyumba, ina mambo mengi ambayo hayaeleweki kwa sasa na lazima yazidi kuzungumziwa. Nafikiri tunapoendelea kwenye show hii tutaweza kuyajadili kwa kina.
Ni kipi haswa unahisi kwamba hakieleweki?
Jambo la kwanza ambalo linajidhihirisha wazi katika huo mswada ni kwamba kuna sehemu ya 3% ambayo wewe kama mwajiriwa inafaa utoe na mwenye kukuajiri akatoa kiasi hicho pia. Lakini unapoangalia katika sehemu ya ba inasema kwamba ile ada mnaotozwa wewe na mwajiri wako haifai kupita 5,000. Basi unapojiuliza kwa kweli, iwapo mimi napata milioni 1 na nafaa nitoe tu ada ambayo haipiti 5,000, basi katika kiwango cha labda mimi niko kwa mshahara wa milioni 1, utanijengea kweli nyumba ninayotaka iwapo unanitoza kiasi cha 5,000 tu, isipite 5,000 kwa kutozwa sisi, mimi na mwajiri wangu.
Naam. Okay.
Ya, hilo basi lina tashwishi na labda ndivyo, na labda ukiangalia tu ni labda serikali ilitaka tu mahali ambapo itaweza kutoa pesa za kuweza kutumia, lakini ukiangalia kwa kina unaona kwamba lengo si nyumba.
Naam. Lina tashwishi pale katika sheria zinakinzana. Unasema lengo si nyumba. Haya, shikilia hapo. Labda kabla kwenda kwake Mwasame Coaches, tusikie sauti yako bwana. Hujambo?
Hajambo.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Ehe, karibu sana bwana Victor, habari ya Huruma.
Salama pia.
Tunataka kujua iwapo nyumba za bei nafuu zimeanza kujengwa kule, maana kuna maeneo tayari Nairobi yameanza kufaidi ama kujengewa. Huruma zimefika?
Huruma bado tunaona tu renovation. Lakini hayajaanza.
Naam. Wewe unazungumza na unakaa na wana Huruma, unafika paka Mathare na kadhalika. Huu mpango wa Rais Ruto wameuelewa wa nyumba nafuu haswa na makato haya mapya?
Unajua Huruma iko, tunasema iko ndani ya Mathare sub county.
Naam.
Lakini sasa tumeona akizindua, sisi tunajiuliza hapa Mathare sub county yatajengwa wapi?
Ehe.
Hizo ndio maswali ambayo tunajiuliza, manake tunaona tu sehemu ya serikali na manyumba za serikali ziko Huruma na Kiamaiko.
Naam.
Juu tuna wodi 6 Mathare.
Ehe.
Sasa nyumba za serikali especially za county tuwaziona pale Kariobangi na Hapa nyuma roundabout, alafu na hapa Huruma Flats.
Naam. Kumbe ziko kumbe huko.
Hizo zilijengwa na mzee Jomo Kenyatta kama bado mimi sijazaliwa, si mpya.
Za kitambo zile. Si hizi mpya. Tutakuja kuzungumzia hizi mpya muda si mrefu, lakini kwanza jamini, twendeni Kakamega ambako tutajiunga na mwanahabari mwenza Zakias Mwasame. Anazungumza na viongozi haswa ambao kwamba amempata gavana Fernandes Barasa. Pia yeye azungumze iwapo ako tayari wafanyikazi wa kaunti ya Kakamega wakatwe ili kugharamia nyumba hizi nafuu. Mwasame.
Asante Lofty, tuko mbashara hapa kutoka uwanja wa Bukhungu ambapo nimekutana na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Yuko hapa kwenye shughuli ya kuzindua ule mpango wa kimombo tunasema County Integrated Development Plan CIDP. Lakini kwa ufupi ningependa sasa kujua, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika lile job kubwa katika COG. Kwa hiyo kwa ufupi tu gavana, karibu sana.
Asante.
Naona mavazi yako yamependeza sana.
Kabisa, ni kawaida yangu hiyo.
Tunazungumzia swala hili la ushuru wa nyumba. Labda wewe uko tayari wafanyakazi wa Kakamega kuweza kutoza hiyo ada?
Najua hivi sasa yale mapendekezo ambayo yalitolewa kwa finance bill, bado tutakuwa na ile inaitwa public participation. Kwa hivyo saa zile ile kamati ya bunge itakuwa inaelekea kwa wananchi kupata maoni.
Thank you very much. His Excellency, the Second Governor of Kakamega,
Sisi kama watu wa Kakamega pia tutatoa maoni yetu, kwa sababu ile maoni ambayo wananchi watatoa ndio itawezesha wabunge kujadili jambo hilo.
FCPA Fernandes Barasa, our Deputy Governor,
Lakini hivi sasa vile umeona wananchi wote hawana imani sana na ile finance bill kwa sababu inagandamiza yule hustler.
His Excellency Ayub Savula, all the Majority Leader,
Kwa hivyo vile watakuwa wanakuja mashinani kufanikisha ile public participation, tutatoa maoni yetu ambayo wabunge pia watatilia maanani wanapojadili jambo hilo bungeni.
Minority Leader, Vice Chair for Finance and Budget, all the CECs present,
Jana umekuwa katika vyombo vya habari ukizungumzia swala la mkiwa na nia ya kuweza kufunga shughuli zote katika kaunti zote kutokana na kucheleweshwa kwa fedha za mgao kutoka kwa serikali kuu.
our honorable members of the County Assembly, and all our visitors. Good afternoon. Mine
Labda msimamo ni upi?
I'll be very brief.
Kesho tuko na mkutano na magavana wote kule Nairobi.
My name is James Khamati. I am the Speaker of Kakamega County Assembly.
Najua jambo hilo tutajadiliana kesho kwa upana, kwa sababu mpaka sasa bado hatujapata pesa ambazo serikali kuu kupitia kwa National Treasury ilikuwa imeahidi kutoa hapo tarehe 15, ambayo ni shilingi bilioni 29.6.
The CIDP that we have come to launch today, very, very important document. As you have heard, it is going to guide us for the next 5 years.
Pesa za mwezi wa 4 ni shilingi bilioni 33.4 na pesa za mwezi wa 5 ni shilingi bilioni 31.4.
Its making is a very elaborate process, and it also involves the county assembly.
Kwa hivyo total ni shilingi bilioni 94.6.
Just before I say my remarks, I would like to introduce to you the members that
Kesho tukijadiliana na magavana wote tutatoa msimamo kulingana na hili jambo la disbursement ya kutoka kwa serikali kuu.
actually we work together with to ensure that this baby is born in the County Assembly of Kakamega.
Shughuli katika kaunti zimeathirika kivipi kwa ufupi?
Ukiangalia upande wa afya tumeathirika pakubwa sana kwa sababu hatujapata pesa ya kununua madawa ambazo tulikuwa tumenunua hapa awali.
We have our honorable MCAs. Wherever you are, I would like you to just stand and wave.
Ukiangalia pia shughuli za maendeleo, haswa zile mpango ambazo tulikuwa nazo za kufanyishikia maendeleo ya barabara bado pia zimesimama.
Our MCAs, thank you very much. Thank you very much.
Ukiangalia mishahara inabidi tuende kukopa kwa benki ili tufanikishe kulipa mishahara.
I will actually have to single out four important players and give them just 1 minute each.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunasema ya kwamba lazima serikali kuangalie pakubwa ili wahakikishe kwamba pesa zimetolewa kwa wakati.
First one is Chair of Budget, then Ward Development Fund,
Asante sana, na inapendeza kwamba licha ya hizo shida zote bado umeng'ara tu.
Chair of Finance, and then the Leader of Majority. 1 minute time.
Kabisa.
Asante. Huyu amekuwa ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Asante sana kwa muda wako. Nataka kutia hapo kikomo Lofty.
Thank you very much, Honorable Speaker, Your Excellency, the Governor of Kakamega County, Deputy Governor, Mheshimiwa.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, tutakuwa tukifuatilia taarifa hizi kwa undani zaidi. Mimi ni Zakias Mwasame.
Naam, asante sana Zakias Mwasame akiwa na mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana Bwana Fernandes Barasa ambaye pia ni gavana wa Kakamega. Asante sana Zakias kwa kutupa mwanga huo. Naam, mtazamaji, iwapo Inavyoonekana na kudhihirika ni kwamba tayari wanaokaa ndani pale na kupanga masuala ya fedha wanashindwa kuna kwenda namna gani. Je, wewe ndio nimekuuliza ni kitu gani huelewi kuhusiana na huu mswada, na nimejaribu kidogo kuumeng'enya na kuumegamega ili uweze kuelewa hapo ulipo, lakini mengi yatajibiwa na wadau wangu studioni. Mpango huu mtazamaji, kumbuka ni chini ya mswada wa fedha mwaka 2023, na hii ni manifesto ya rais ambayo aliitaja sana alipokuwa anawania kuingia kitini, Rais William Ruto, na akautangaza rasmi alipokuwa sasa amechukua hatamu kuingia katika uongozi, akasema kwamba mimi jamii, mpango huu utakuwa kipaumbele kama nguzo yangu moja kwamba Wakenya waishi vizuri. Naam mtazamaji, tukiachana na hii, maanake ni udibaji na utangulizi zaidi, ni kwamba mpango huu unakwenda namna gani. Kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari alikuwa ameyalenga, nitakuwa nakutajia tayari amefaidi, lakini alisema na kutangaza kwamba rais analenga kujenga nyumba 250,000 ama 250,000 kila mwaka, likiwa lengo lake ni kupata nyumba milioni 1 kufikia mwaka 2027. Hii ni baada ya miaka 5 nyumba ziwe zimejengwa. Je, zitakuwa zimefaidi kila Mkenya? Kumbuka Wakenya tuko Wakenya milioni 50. Kwa hivyo hapo kuna swali utajibu mwenyewe. Baadhi ya mitaa ambayo ililengwa na haswa Nairobi, tayari tumeona uzinduzi ukifanyika ni pamoja na Pangani, Starehe, Mariguini pia nafahamishwa iko katika eneo la Starehe, na Kibera Soweto alitaja hata juzi kwamba tayari hapa kuna watu wameanza kufaidi. Shauri Moyo pia ilizinduliwa, na juzi kabisa kama wiki moja iliyopita mtaa wa South C pia kulizinduliwa mpango huu. Hebu tuangalie sasa huu mpango kama ulivyoorodheshwa na kutiririshwa kwenye mswada huu wa fedha mwaka 2023. Makato ni asilimia 30 yatatoka kwa mfanyikazi, 30 kwa mwajiri. Kwa hivyo yote jumla itakuwa ni asilimia 6 ambayo itakuwa inatoka. Walengwa kwa mujibu wa maelezo ya rais baada ya Wakenya kuuliza maswali, alisema kwamba ni wafanyakazi wa umma na akawataja kwamba ni 700,000 kote nchini. Mkenya wa kawaida anajiuliza, mama mboga, mwanabodaboda, iwapo ilikuwa ajenda na manifesto ya rais ni kumlenga yeye, hafanyi kazi serikali, si mfanyikazi wa umma, atafaidi vipi? Alenga atatujibu na wenzake pale. Mpango huu mtazamaji, kwa mfano nakupa mfano. Mimi nafanya kazi serikalini, labda mimi ni mfagiaji pale, mpikaji chai, nalipwa shilingi 20,000. Nimechukua mpango ambao ni mshahara, mfano mshahara wa chini kabisa labda serikalini. Makato ya mfanyikazi atakuwa anatoa shilingi 600, mwajiri wake ambaye ni serikali atakuwa anatoa shilingi 600. Kwa jumla watakuwa wote wanatoa shilingi 1200 kwa mwezi. Tuangalie hizi fedha zitakuwa shilingi ngapi kwa wale wafanyikazi 700,000 kwa mwezi, watakuwa wanatoa shilingi milioni 840 kwa serikali. Milioni 840 tuzidishe na 12, kwa maana ya miezi 12 kwa mwaka, watakuwa wanachanga shilingi bilioni 10. Bilioni 10 hizi tuzidishe kwa miaka 7 ambayo rais anasema baada ya miaka 7 unaweza toka ukitaka, zitakuwa ni shilingi bilioni 70. Pesa hizi mtazamaji, ni kwamba kama unataka kutoka baada ya miaka 7 ni sawa, na huenda ikawa hujafikisha fedha za kufikia nyumba ya kiwango cha chini, nafikiri ni kama milioni 2.5 nyumba ya chumba kimoja. Mpango huu unasema kwamba unaweza kutoka ama fedha zako umpatie jamaa yako aendelee na mpango. Maswali mengi yako hapo, utamwachia nani, kwa nini utoke hujapata nyumba na kadhalika. Lakini kwanza kabisa, Yakub, maelezo yangu yamekupa mwanga na wana Kibera, ama mlikuwa mnaelewa ni kwamba tu mnazingoja zifike?
Kuna vile nimekuelewa na kuna vile mimi naelewa.
Ehe.
Ya, unajua nitakwambia rais alisema ajenda yake, na through agenda yake, through Kibra Soweto tuliona uzinduzi wa affordable housing ilikuja ikawekwa pale, na kulikuwa before uzinduzi kulikuwa na utaratibu fulani wa watu kuregister majina zao, wale watu wakaaji wa pale around ambayo watafaidi, na kwa kweli majina zao zilichukuliwa, na kuna utaratibu ambayo inaendelea kama jamii ya pale Soweto na around Kibra kwa jumla.
Naam.
Kuna Kibra iko mara mbili, kuna hiyo Soweto imeshikana na Lang'ata, na kuna Kibira na kuna Kibra.
Aha.
Yeah, so
So kuna Kibera na Kibra.
yeah, na kuna Kibra ndio hiyo upande wa Soweto hivi na Lang'ata, na Kibra ndio hiyo upande wetu imeshikana ni Malindi, Makina, Line Saba, Ukija Woodley, Karanja na Sarang'ombe.
Kibra ndio ipi ambayo imeshikana na ile Kibera? Aha. Aha, aha.
So unapata wakazi wa Kibra saizi kuna talks wako nazo ambazo wameshirikisha serikali pia, wanakuwa na talks every week ambayo mimi sitaongelea, ambayo ni imeleta jamii ya Kinubi pamoja na hizi jamii zingine wanakaa pamoja kuona vile mradi itakavyoanza, vile watakavyofaidika, vile sijui kama unanielewa.
Naam.
So kimimi naona
Ni kama kutoa maoni ya umma alivyosema Gavana Fernandes kwamba umma ushirikishwe utoe maoni yao.
na kuanzia hapo mbeleni jamii ya Kibra naona wamekaa na wanashirikiana na government kuona hii ni sawa, hii sio sawa, hii inawezekana, hii haiwezekani. Na naona
Kufikia sasa ni maswali gani ambayo yamejitokeza? Kwa mfano nimeuliza swali la maelezo kwamba ni mpango ambao unalenga wafanyikazi 700,000 ambao wako kwenye serikali. Mkazi wa Kibera aliposikia alipiga makofi, nyumba zaja, nyumba zaja. Hakuna maswali kama hayo kwamba nyumba hii itamfikia vipi mwana bodaboda ambaye hafanyi kazi serikalini pale Kibera?
Maswali yapo, na ndio kwa maana nimekuambia jamii imeleta jamii yote kwa pamoja. Kuna mfanyabiashara mama mboga, kuna mtu wa bodaboda, kuna watu wote wamekuja pamoja wanashirikiana. Si Muislamu, sio Mkristo, sio Mnubi, sio Mjaluo, sio Mkikuyu, sio Mluya, wote wako pale wanaleta wazao pamoja kuwa hii itatufaidi vipi?
Naam.
Itakuwaje? Yani wale wako hapo na wale hawana watafaidika vipi?
Aha.
Hiyo ndio mkakati ambayo inaendelea.
Naam.
Na shida hutokea wapi Lufti? Shida hutokea sio okay, mimi sio kwa nitakuwa natetea rais but shida hutokea kwa wale ambao wamezunguka rais, ndio wanaleta shida kubwa, kwa sababu rais ako clear na open na mjadala wake na agenda yake, but wale wanaomzunguka ndio wanakuja wanaleta utapeli na ukatel pale kwa mradi ambaye ina affect jamii ingine, jamii yetu ama wanakijiji kwa jumla, then kilio inarudi
Naam. Aha. Kwa rais.
kwa rais.
Shikilia hapo Alenga. Mimi nimefanya ule uwasilishi wa mswada ule kipengee kile, lakini pia mimi mwenyewe niko na maswali kadhaa kama mwananchi. Sijui kama unaweza kujibu yapi ambayo yamejitokeza. Umeona mapengo gani kwenye maelezo yale?
Nafikiri Lofty, ni vizuri tuweke wazi kwamba huu mradi unalenga wale walio katika ajira. Manake mswada huo unadurusu kipengee 31B cha zile kanuni za ufanyikazi, Employment Act, zilizoratibiwa mwaka 2007. Basi ina maana kwamba huu mradi unagusa wale walio katika ajira. Cha pili ni kwamba mradi huu jinsi utakavyoweza kuendelezwa, na kuna takwimu ambazo ulipatiana pale kwenye
Kwenye kiwambo chetu kile.
ndivyo.
Ehe.
Takwimu hizo kidogo zinaleta kiwewe, manake unaponuia kujenga nyumba 250,000 kwa mwaka mmoja, hiyo ina maana kwamba kila siku utakuwa unajenga nyumba 685.
Ehe, kila siku.
Ndivyo, kila siku, na hakuna kupumzika Jumapili wala Jumamosi.
Ehe. Ehe. Serikali inafikiri uwezo inao huo. Maana wafanyikazi ni wengi.
Ndio, jambo lingine pia ni haya mashamba ama ardhi itakayotumiwa kwa mradi huo hatujui itatoka wapi.
Naam.
Manake jinsi kwa mujibu wa takwimu za census zile za mwaka wa 2019 tunaona kwamba idadi ya Wakenya inazidi na taifa letu halina uwezo. Wajua Kenya nzima ni 5,080 kilomita mraba.
Kilomita mraba.
Basi ndivyo, basi kuzitoa nyumba kama hizo katika hata Kenya nzima haitawezekana.
Ule ukubwa wake. Na tayari kuna baadhi ya maeneo watu tayari washachukua, wamemiliki, wanakaa.
Ndivyo, na pia katika hiyo basi vile vile katika hicho kipande cha Kenya kuna sehemu ambazo haziwezi kuishi watu, the inhabitable zones.
Aha. Naam, naam.
Basi nafikiri serikali, tuseme tu kwa ufupi, ilikuwa inatafuta float.
O, inatafuta fedha ambazo zitakuwa kwenye mfuko wa matumizi ya serikali.
Ndivyo, manake unapoambiwa
Kwa mwaka bilioni 10 zilizokuwa zimechangwa kwa mfanyikazi wa kiwango cha chini, na kuna watu wanalipwa shilingi 500,000, 600,000, karibia milioni 1 serikalini.
Hivyo pia
Kwa hivyo watakuwa wanatoa kidonge kinono.
nashukuru sana umeibua hiyo hoja, lakini unapoangalia huo mswada unasema kwamba kwa sehemu ya kwanza inasema kwamba kila mwajiriwa atatoa 3%.
Naam.
Sehemu ya pili inasema kwamba mwenye kuajiri anatoa 3%, na hapo hapo inatoa maelezo inasema hiyo ada inayotozwa wewe na mwajiri wako isipite 5,000.
Kweli. Ni kweli.
Basi hata takwimu tunazozifanya pale za 3% kidogo hatujui wanataka hiyo 3% ama ni 5,000.
Aha.
Maanake wanasema kwamba zisipite 5,000.
5,000. Aha.
Basi ukiangalia kwa labda tuseme kama natoa 5,000 kila mwaka, na hiyo mwajiri wangu amenitolea labda tuseme 2,000, mimi nikatoa 3,000, basi ni 5,000 kwa kila mwaka.
Naam.
Baada ya mwaka nitakuwa na 60,000 katika mpango huo.
Mpango huu.
Labda kujenga nyumba kadri tu ambayo inaweza
Kukukimu wewe na familia yako.
labda inanibidi kufanya kazi kwa miaka 20 mfululizo ndivyo nipate anga 1,200,000.
Aha. Ndio uweze kufanikiwa kupata nyumba kama ile. Umepiga hesabu na yule anayetoa kiwango cha juu kabisa, na umeona baada ya miaka 5 atakuwa hajafikisha
Ndivyo. Na haswa tukizingatia hicho kipengele ambacho kinasema isipite 5,000, basi haieleweki hapo kabisa.
5,000. Aha.
Manake tukichukua mwanzo ile 3% hiyo basi kidogo ina maelezo ambayo inanipa.
Naam.
Naweza tozwa kwa mshahara wangu labda kama napata 100,000, naweza toa pale karibu 17,000.
Naam.
Lakini wanapokuja wanasema ile ambayo tunatoa mimi na mwajiri wangu isipite 5,000.
Isipite, maswali yanaingia hapo. Na tutakuja nafikiri pia uzungumzie, manake kama maswali ambayo nimemuuliza Bwana Yakuba ni kwamba hawa watafaidi vipi. Umezungumzia kwamba hawa ni walengwa waajiriwa sana sana walio kwenye serikali.
Ndio.
Huyu ambaye hajaajiriwa, hayuko serikalini, unaweza kushauri kwamba faidi vipi? Lakini kwanza coaches, na kuona unaandika maswali mengi sana. Mpango huu unaona unaweza kuwafaidi vipi wana Huruma ambao hawajaajiriwa,
Hapo kuna kizungumkuti, sababu hata zile manyumba ziko Huruma zenye zilijengwa na serikali ambao zinamilikiwa na kaunti, serikali ya kaunti, wanaoishi ndani ni wafanyikazi wa serikali,
wanaoishi ndani?
ni wafanyikazi wa serikali ambao ni Kariobangi, Roundabout, na Roundabout ni Kiamaiko Ward, alafu na Huruma Flats.
Aha. Huwezi pata mwananchi wa kawaida kwenye hizo nyumba.
Wenye wanaishi ndani wote wanafanya kazi kwa serikali. Wananchi wa kawaida wanaishi kwa nyumba za huko chini zenye sasa ni za watu binafsi.
Aha.
Sasa tuna maswali mengi ya kuuliza, manake ya tukiangalia tunauliza, je, mimi ambao ni mwanabodaboda ama mwananchi wa kawaida, mimi mama mboga, mi ndamilikiaje ile nyumba kama kwa sahii ziko na wenye wanaishi ndani ni watu wanafanya kazi kwa serikali na wanalipwa mshahara?
Tofauti itakuwa wapi na hizi? Yakubu anacheka. Maanake Yakubu pia unataka kumiliki pia wewe.
Mimi sikatai taka kumiliki na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu najua nitamiliki.
Ehe. Ehe. Lakini swali lake unaona liko na uzito kiasi gani kwamba mimi natoka Kibera nitamiliki vipi, na tayari zile ambazo zipo tumeziona zikijengwa miaka 50 iliyopita, wanaoishi tu ni wale wale wafanyikazi wa serikali. Zitamfikia vipi huu mtu ambaye hafanyi kazi serikalini?
Nitakupatia mfano mmoja kama zile affordable housing zilijengwa pale na mzee wetu baba Raila Odinga.
Enzi za Raila Odinga.
Mimi sitakashifu Raila ama nitamwongelea vibaya, but nitakwambia nyumba zilijengwa na kuna baadhi ya wale walikuwa wanaishi pale Kibra wakawa wanaishi kwa hizo manyumba na zingine zikarentiwa, na sio Raila alirent, ni wale ambaye walimzunguka. Our problem, okay, nitatumia kizungu kidogo.
Hamna shida.
The problem of this country is not, nadhani unajua when we vote for our politicians, They still go there and do politics instead of fighting for us and bring the yeah, and bring the development to us.
Wanaenda wanapiga siasa.
Sawa. So mimi nitasema shida yetu kubwa ni leadership, eh. Leadership inaanza na mimi na wewe pale mtaani, tunaogopa kusemana. Maanake unaona saizi mimi nikienda kupigania right ya watu pale mtaani watasema huyu ampatie pesa na rais, huyu ampatie pesa na mtu fulani, na ambapo mimi sitakuwa sijipiganii, mimi napigania haki ya wale waliokuwa giza hawaoni. Sasa sawa. So mimi kama pale mtaani vile mwenzangu hapa amesema, hiyo nafasi ya kujenga iko wapi? Mimi pale, kama pale Soweto kuna nafasi ipo pale, nimeona na macho yangu mawili, sijaambiwa na mtu, na imepigwa imefensiwa, ziko nafasi mbili na tayari kuna tractor ziko hapo ndani zinatoa, zimeanza kuchimba foundation. Sasa na mimi kusema tuseme ya Soweto anaisimamia ni nani? Ni Jalango. Sasa so waliomvotia Jalango ndo ama wakaaji wa hapo Soweto, Jalango ndo anawajua na wao ndo wanajua Jalango. So anayepasa kupatia raia wa area yake ni nani? Ni MP, sio rais.
Naam.
Rais sio MP wa Soweto pale Lang'ata, ni Jalango.
Naam.
Sawa. Kwa hivyo Jalango ndo ako na registration na wale wakazi wa pale walioregister kupata hiyo affordable houses.
Aha.
Iwapo itaisha, wasipopata, sio rais atakuwa amewanyima, ambapo registration imefanywa na ikakabidhiwa nani? MP wa area ambaye ni Jalango. Tumeelewana? Yeah.
Haya, hapo hapo.
Swali yangu ni, nina swali hapa kidogo.
Naam.
Kwenye maybe kuna nafasi pale Huruma, kando na nafasi ya nyumba za serikali ambazo zinamilikiwa na kaunti, huko kuna hata ukiangalia venye wamejenga kuna mpangilio, kuna mpaka playing grounds zenye zimebaki huko, like in Huruma Flats huwezi pata mtoto akiendesha baskeli kwa barabara.
Yeah. Yeah.
Kwa lami.
Lakini sasa mali mimi natoka huko chini, sisi nyumba zilijengwa, hakuna nafasi hata mpangilio kukua, manake leo watoto wetu wanacheza mpira kwa barabara.
Slums. Yeah. Yeah. Yeah.
Tunapata ajali mingi. Ukiingia Kenyatta Hospital ni watoto wetu wa Mathare wamejaa huko sababu ya kugongwa na pikipiki. Tuna mpaka mashule ambao ni hizi shule za private hawana viwanja. Watoto wao saa ya break ama wakati wa kupii wanacheza kwa barabara na uniform. Sasa hii mpangilio ndio ni nzuri ya kuboresha manyumba na kuleta nyumba ambao ni nafuu, lakini je, sisi ambao tunatoka kwa sehemu kama hizi hatujahusishwa slums, ghetto, like Huruma kuna ghetto, Huruma kuna Madoya slums.
Ni slums. Ghetto. Yeah. Yeah.
Mara mingi serikali imeisahau, haiko kwa picture yote.
Yeah.
Hata wafadhili wanapokuja huwa hawakumbuki kama Huruma kuna Madoya slums because of one thing. Ukiingia Huruma unakutana na hizi jengo nzuri ambazo zinamilikiwa na kaunti, ni magorofa kubwa kubwa.
Hapo njiani.
Tukitoka hapo former Chiefs Place, alafu ufike Redeemed Gospel Church hapo kwa Bishop Arthur Kitonga, ukiteremka to John Saga Police Station. But huku chini kuna slums
Huko ndo kuna ngoma.
huwa imesaulika. So kwa saa hii mimi nauliza, kungekuwa na mjadala like public participation forums, mjadala wa wazi juu mimi mwenyewe nimekuwa kwa mkutano tofauti tofauti, wanasema safe and inclusive cities.
Mngekuwa mshazungumza haya. Ehe.
Mimi nimekuwa kwa mkutano tofauti, nimeenda mpaka Shauri Moyo, lakini sasa tunaulizanga swali kila siku, sisi tutafaidikaje?
Hapo hapo, shikilieni hapo hapo jamani, tuchukue pumziko fupi kidogo, maana pia kwenye mtandao nimekuuliza una kipi usichokielewa katika huu mswada wa nyumba na pendekezo la Rais William Ruto. Wadi Menza anasema huyu ataka kufilisi hii Kenya, sasa acha filisi, mambo yaishe basi, kila mtu afuate shughuli zake. Raymond Edgar anasema kila kitu sielewi kabisa Lofty, hii serikali mimi hata sielewi kabisa, naona tu uongo mtupu. Kiongozi wa nchi, mawaziri wake hakueleweki kitu. Cheche Kanavule anasema ukweli uliopo ni kwamba Lofty, huu mpango wa nyumba sio tu gharama kwetu, bali ni sakata kubwa ambayo inatusubiri, itakuja kulipuka. Sitaki kutabiri hayo, ushasema wewe Bwana Cheche Kanavule. Niruhusu nichukue pumziko, nikirudi tuna mengi zaidi kujadili baada ya pumziko hili, usiondoke.
They are endangered. So my quest today is to find the sable antelopes and explore the park.
Next on Daring Abroad.
70% of our total sales are attributed to the diaspora.
How AMG Realtors is spreading its wings both home and away with over 10,000 title deeds given.
I lost money trying to invest back in Kenya. That pain is what gave birth to this company.
Also on the show, Lilian Katiso shares her blossoming career as an accountant and florist at the Pearl of Africa, Uganda.
I have about 5,000 species of plants.
This Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
In your paper this week, Congo War, enter SADC, exit EAC, the sphere, too many troops from different countries intervening in the country could lead to confusion on the ground. Talks for EAC Political Federation shift into high gear. Too many cooks could spoil the broth in the Sudan crisis. Samia pulls a fast one on constitution review. Plus our opinion leaders. If I cared for Luka, I would be exclusively banking on women. Elsie Eyakuze, rejoice, for the Ugandan ghost will soon have nowhere to hide. Joachim Buwembo. For these and more stories, get your copy of the East African.
Hallelujah. The Lord is worthy of all praise.
God rewards faithfulness. And he's saying to Abraham, you have been faithful. You have walked the journey, you've stayed the course, and I will show myself faithful on your behalf.
Yesu atawale.
When we pray, we say, God, we are trusting you for breakthrough. We are waiting on you for breakthrough. But do you know what? Sometimes it is God who is waiting on you.
Oh, atawale.
Karibu tena mtazamaji, tumerudi tena kwenye mdahalo wetu wa nyumba makazi ya bei nafuu ambao ni mpango wake Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza, baada ya kutangaza sasa hivi uko kwenye mswada wa fedha mwaka 2023 ambao ukipita bungeni basi Wakenya wanaofanya kazi haswa serikalini watakuwa wanakatwa 3%, mwajiri 3% ili kuweza kufanikisha mpango huu ambao lengo lake ni miaka 7. Na maswali ambayo yamezidi kuulizwa, labda nitasoma mawili matatu alafu niarushe kwa wachangiaji wangu siku ya leo. Ni mmoja hapa ameuliza swali zuri kabisa, ameorodhesha baadhi ya vitu ambao kwake yeye haviingii masikioni, anasema vinaingia na kulia, vinatoka na kushoto. Kila kitu sielewi. Huyu ni Raymond Edgar. Nilikuwa nishasoma ujumbe wake. Huyu Haemba Kaka Saum anasema tuko ndani kabisa Lofty, lakini kile ambacho sielewi ni kwamba wala nyasi wanazidi kuwa watumwa, kama wakimbizi wa ndani kwa ndani hawajapokea makazi hadi leo. Ni lipi la ajabu sasa hapa Kenya? Doris Mudhama anasema kwa nini mtu alazimishwe mambo matambo? Kuna wengine hawataki nyumba Lofty, nyumba iliyo chini ni ya milioni 3, nikilipa 3% kitambo nipate nyumba nitakuwa nimefariki kitambo Lofty. Alafu anasema rais atatawala miaka yake 10 aondoke, tutafanya nini? Nitajua pesa zangu ziko wapi? Sisi wa Kenya tuna mambo. Mimi nasema no, no, no. Peter Frank Kisemi anasema wafanyikazi wa umma hawa Waturkana watasaidikaje kukata pesa zao na nyumba zijengwe Nairobi? Fred Okari anasema hiki kitu kingekuwa kwa wale ambao wanadai hizo nyumba bana, siwezi lala njaa ningoje kuja kupewa nyumba miaka 7 ijayo. Wacha apatie familia ambazo zinataka hizo nyumba. La mwisho kabisa ni ya Junior Komzi. Junior Komzi anasema Lofty, ambacho sielewi ni hiki. Kwa nini nisirutishwe kulipa nyumba? Niko na nyumba yangu tayari nimejenga, sitaki nyumba nyingine Lofty.
Jamani, mbona ni kama ananiambia mimi huyu badala ya kuambia serikali. Niko na uhakika gani kwamba baada ya kukatwa haya malipo nitapata nyumba? Ningejipanga na nimeshajipanga na payslip yangu, kwa nini nyongwe tena? Maswali chungu nzima Lofty, natafuta majibu. Haya, mmoja ameuliza swali japo rais nafikiri mpango wake nadhani utakuwa si wa kaunti ya Nairobi pekee, labda kaunti ya Nairobi ni mwigo na majaribio, lakini mmoja anasema niko Turkana, nikatwe pesa zijengwe Nairobi, tafaidi vipi? Na maswali mengine ni haya kwamba makato haya ambayo yanakwenda polepole, nikishafariki sitakuwa ndo ni basi mimi. Na wengi pia hapa wanasema kwamba huu ni mpango wa serikali kutafuta fulusi la kusaidia. Kuna makosa gani kama hayo, kutafuta pesa kusaidia Wakenya katika miradi mingine kabla ya nyumba kujengwa? Alenga.
Makosa yaliyoko ni kwamba kama serikali imefika mahali ambapo haina pesa za kuweza kutimiza malengo yake, ni vizuri waseme ukweli, wasiingilie katika njia za kimkato mkato, njia fiche fiche za kuweza kuchukua pesa kwa watu kwa minajili tu ya kuendeleza shughuli za serikali. Hii ni serikali ambao kwa kipindi kikubwa imetuonyesha kwamba wao wameshikilia zaidi ubadhirifu wa fedha. Tunaona kwamba kuna ajira ambazo zilibuniwa zile za CAS kwa serikali iliyopita zilikuwa nafasi 23, wao wakazidisha mpaka nafasi 50, na hiyo ni kuendelea kumpa mzigo mkubwa mwananchi wa kawaida. Wanapokwenda katika hizi safari za ughaibuni, kwa kipindi cha miaka 10, rais mstaafu na aliyeaga dunia Mwai Kibaki alisafiri nchi 33 kwa kipindi cha miaka 10. Rais Uhuru Kenyatta akasafiri nchi 105 kwa kipindi cha miaka 10. Sasa hivi rais wetu William Ruto, hii safari aliyoko Afrika Kusini ni ya 19 katika kipindi cha miezi 8. Basi unaweza piga hesabu tunapokwenda kumaliza miaka 5 atakuwa amesafiri kwenda ughaibuni mara ngapi? Na hizo ni fedha ambazo zinatoka katika kile kitita cha kuweza kuendeleza uchumi wa nchi. Basi tunapotaka pesa za masuala muhimu kama masomo, sasa hivi ile JSS iko katika ICU kwa sasa.
Njia panda.
Manake uliona jana katika habari za saa 3 hapo kulikuwa na sehemu fulani kule Baringo nafikiri, Uasin Gishu, ambapo shule imefungwa, wazazi wameamua wakaifunga ile shule manake haina walimu na mtindo wa JSS ulishaanza. Basi wanafunzi wanakwenda kule siku, wanaketi mpaka jioni, wanarudi nyumbani.
Naam.
Na mambo madogo madogo ambayo hayana maana sana.
Na ndio maana labda pene hizi fedha, manake alivyozungumza rais ni kwamba hili ni kapu ambalo tunaleta pamoja na aliye na shida atasaidiwa, ambaye hana sawa, baada ya miaka 7 atasema nipeni pesa zangu, lakini kuna wawili watatu wamesaidika. Pengine pesa zitatumika kufanyia vitu unavyosema, tukisubiri ziwe nyingi zijenge nyumba. Ndo nauliza hapo kuna shida gani?
Basi ni sawa kama ni hivyo, ni vizuri rais aseme kwamba taifa halina pesa na tunataka nyinyi wananchi mnisaidie pesa.
Kwa hivyo aweke wazi. Tatizo ni kwamba hajaweka wazi.
Aweke wazi. Aweke wazi. Kumbuka kwamba kuna ule mtindo wa Hustler Fund, na huo mtindo wa Hustler Fund una kipengee ambacho kinasema kwamba unapoomba ile ambayo umeomba unatozwa asilimia 25 na inawekwa mahali ambapo hatujui ni wapi, na hiyo hifadhi unaambiwa kwamba utapata kwa wakati mmoja.
Naam. Naam.
Hatujaelezwa ni ofisi ipi utakwenda kudai pesa zako. Labda ushaomba sana Hustler Fund kwa kipindi cha miaka 3 na unafikiri ile asilimia 5 ishafika kitu ambacho unaweza fanyia jambo fulani pale pale kijijini, utakwenda ofisi gani?
Ile riba ile. Aha.
Vile vile na hii housing levy, hujui baada ya miaka 7 ukwende ofisi gani. Maanake ukiangalia hiyo bill ambayo inapelekwa bungeni inasema kwamba katika kipengee cha 5 katika hiyo bill inasema kwamba waziri wa fedha na waziri wa mambo ya makazi housing watakaa na wabuni mikakati na kanuni ambazo zitatumiwa kuingiza watu katika mpango huo.
Kuendeleza mpango huu. Labda tunahitaji bodi, tunahitaji afisi, asasi maalum.
Ndivyo basi unaambiwa kwamba kutozwa ile ada ni lazima, maanake itakuwa sheria, lakini wewe kuingizwa katika huo mpango kuna kanuni zitakazobuniwa.
Naam.
Basi ni kama kuna watu ambao watatozwa hii ada na hawatafaidika.
Labda watakuwa wamevunja kanuni.
Ndivyo. La pili ni kwamba katika hiyo bill hawajaelezea mfanyakazi ni nani.
Maanake mfanyakazi ni jambo kubwa ama pana, basi hatuelewi mfanyakazi ni nani, na inaweza kuwa kwamba tutafika mahala ambapo kuna wafanyakazi ambao ni wa kutoka nchi za ughaibuni hawanuii kukaa hapa, na kwa vile imesema kwamba mfanyikazi yeyote yule, basi pia naye atatozwa pesa hizi, na labda yuko hapa kwa kipindi cha miaka 3 arudi kwao.
Aha.
Kama wale wafanyikazi wa UN na haya mashirika mengine, basi pia nao watatozwa ada ambayo haiendi kuwasaidia. Basi kuna mambo mengi lazima yapigwe msasa katika hii bill ambayo inakwenda bungeni.
Kwa saidia wao. Naam, Yakub, iwapo utapatiwa nafasi labda ya kukarabati mswada ili uweze kuyajibu haya maswali yote ambayo yanaulizwa na Alenga, umshauri rais labda na kikosi chake kizima kinamzingira pale, ungependa vitu gani vijumuishwe viondolewe kwenye huu mswada ili nyinyi watu wa Kibera mfaidike?
Mimi kwanza ningesema hatuja choose politicians, tume choose leaders, and what the people that we vote for wakienda huko wana forget their leader, wana forget kuwa they're not there to be politicians, they're there to be our servant. Huh? So mi ningesema kwa rais, agenda yake ni poa and mi na feel kuna ile gap between hao watu wapo katikati hawa ambaye kama ni ma MP wetu, magavana, hatuko in touch nao, wakuje watupatie the real talk between the government or the county government and na sisi pale chini, ndio tu feel kuwa hii mswada yenye tunaambiwa tunafaa tufanye hivi na vile, but ni kitu kama saizi mtaani inaendelea. So mi ningependa kuambia rais, kama ulivyoona juzi, siwezi sema ati afanyi kazi, anafanya kazi. Kama juzi unaona pale KEMSA kulikuwa na kashfa imetokea, na kwa kweli alifuatilia na kuna wale aliwasimamisha kazi, na kuna kashfa ingine saizi iko pale Kenya Port Authority, story ya sukari pia inalipuka soon. Kuna wale wameshikwa na kuna wale wanaendelea kushikwa. So mi nitasema rais agenda yake ni fiti, na mi na feel yeye pia kama rais ametupatia kaa vijana kuwa dream zetu and some of our things that kuna plan tunaweza achieve, but the people who are around him ndo wana mess, wale ndo wana mess, unajua.
Ndo tatizo. Kwa hivyo wale wote Yakubu walio karibu naye na yeye, iwapo unafaa kuzungumza nao, manake wewe mwenyewe umesema kwamba kuna vitu pengine labda mje chini ndo muelezewe, lakini tulivyomeng'enya meng'enya na kuweza kuelezea, unaona ni kitu gani kingerekebishwa pia nyinyi mngefaidi, ama jinsi ulivyo unaona tu watu wa Kibera watafaidi vile ulivyo mswada, mbali na maswali mengi ambayo watu wanajiuliza.
Vile nilivyo, kwanza unajua Kibera kwa muda mrefu sana kwa tumepinga maendeleo. Kama unajua mtu yote alikuwa akiambiwa Kibera, mtu anajua tu pale bana, wale watu wataki maendeleo, wale watu wale wako kivyao.
Yeah. Naam.
But pia sisi tukasuluhisha vijana, tukawaambia vijana hapana, tusikuwe we are not tools of violence, we are not tools of demonstration. We should be used like a tools of development and bringing change to our community.
Naam.
So saizi pia Kibra tunataka maendeleo na tunajua maendeleo itakuja, but vile tu nitarudi nikwambie, shida kwetu sana sio rais. Shida ni kuna macartels tu wako hapa wamemzunguka na pia wana sijui kama tunaelewana.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo mswada ubaki vile ulivyo kulingana na wewe, usibadilishwe kitu.
Mswada unajua kitu kipya siku zote, maendeleo huwa inakuja na mambo mengi.
Naam.
Kuna wale watalia na kuna wale watafurahi. So hiyo ndo maendeleo. Maendeleo inakuja na mambo mengi.
Wengine walie, wengine wacheke.
Maendeleo kujangi vile tunafikiria. Maendeleo inakuja na mambo mengi. Tuseme kama ulipoona Kibra pale barabara zilipokuwa zinakuja kujengwa, kupanuliwa, watu walikuwa wanakataa.
Kupanuliwa. Kuna wale walilia.
But saa hizi watu walikuwa wanakataa ndio wanafurahia hiyo barabara. Si ni kweli?
Wanapiga mkato wanaingia Lang'ata.
So kwa mimi nitakwambia hivi, mswala ya ushuru saa hizi tunaona ushuru bana inatumiza. Lakini kama vile rais alivyoeleza, ikiwa
Naam. Nitakuzuia kidogo Yakub, manake unayemtaja anazungumza kwa sasa hewani. Rais William Ruto yuko Ikuluni na nimekutajia kwamba anakutana na mgeni wake ambaye ni Lee Long ambaye ni waziri mkuu wa Singapore. Tusikize kidogo ni yapi ambayo amezungumza katika mikataba waliotia saini kupitia kwa kauli yake mwenyewe Rais Ruto, moja kwa moja kutoka Ikuluni Nairobi.
From
Your Excellency, I know that COVID-19 delayed your visit to Kenya as originally scheduled, but I thank you for making this very fast visit to Kenya. Kenya is happy and proud to host you, and your presence is a strong gesture of the friendship between our two people and Kenya and Singapore. The Prime Minister and I have had a fruitful engagement during which we discussed how we can work together with Singapore to develop a mutually beneficial strategic partnership in a dynamic and very competitive global marketplace. We have agreed to develop a long-term strategic partnership between our two countries, anchored on many sectors of our mutually beneficial relationship. We have discussed the potential of the Nairobi International Financial Center serving Sub-Sahara Africa, particularly Eastern and Central Africa region, especially on matters green financing, and Singapore's successful experience and best practices is an asset to us on this particular venture. I have noted also that Enterprise Singapore has already opened offices in Nairobi, and I have committed to Prime Minister that the government of Kenya is going to work with Enterprise Singapore to make sure that they have what it takes to build the necessary networks and partnerships between private sector companies in Kenya, private sector companies in Singapore, and to ensure that we exploit the full potential of trade, business, and investment between our two countries. Digitization of the economy and government services in all sectors is an enabler for our bottom-up economic transformation agenda. We want to run an efficient and paperless economy and society. A collaboration between Kenya and Singapore, who have a history of innovation, is key, hence the inclusion of the ICT sector in our strategic partnership between our two countries. I am happy to inform you that His Excellency Long and I witnessed the signing of three memoranda of understanding on ICT, which will facilitate cooperation on cybersecurity, digitization of government services, ICT capacity building, among the other areas. We also signed another MOU on skills development to facilitate collaboration in human resource capacity building for civil servants and students, particularly in specific areas that need to support a sustainable socioeconomic development priorities, especially the ones we have identified in Kenya. As we all understand, the TVET space is the engine for providing the human capital necessary to assist us in driving our Vision 2030 and our economic development blueprint as a government. We have also agreed
Na mtazamaji, huyo ni Rais William Ruto akiwa Ikuluni kutoa hotuba fupi tu kumtanguliza mwenyeji wake, mgeni wake kunradhi, Lee Long ambaye ni waziri mkuu wa nchi ya Singapore ambayo inajulikana sana kwa ubunifu na vile vile masuala ya kilimo, na amezungumzia kuhusu mikataba kama ya ubunifu dijitali, kuboresha ufundi kati ya nchi hizi mbili na vile vile kujenga kituo cha fedha cha kimataifa hapa jijini Nairobi. Tutakuwa tunapata mengi zaidi tutakapoingia mwendo wa saa 7 kwenye NTV ya dhuhuri, lakini nasema asanteni sana jamani wageni wangu kwa kufika. Muda hauko nasi, hata kauli za kuaga hazipo. Alenga Torostat, asante sana, jina hilo litanikata ulimi siku moja, mchambuzi wa siasa, na Victor Emolike ambaye ni mkazi wa Mathare Huruma, asante kwa kufika, na Yakub Jafar ambaye ni kiongozi wa vijana katika mtaa wa Kibra na Kibera, au sio? Mimi naitwa Lofty Matambo. Jamani, katika muda usio mrefu nitakuwa narudi tuweze kuangazia taarifa za NTV ya dhuhuri. Usiondoke.